Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Yesu. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Hapana kama yeye, mwenye nguvu kama yeye, hapana kama yeye, mwenye mamlaka kama yeye, hapana kama yeye, mwenye uweza kama yeye. Amewazidi wote kwa nguvu, amewazidi wote kwa mamlaka, amewazidi wote kwa uweza, amewazidi wote. Nenda mbele za Bwana, mwambie hapana kama wewe, mwenye nguvu kama wewe. Mwambie Bwana, ni wewe uliyegawanya bahari ya Shamu, ni wewe uliyeniepusha na roho ya uharibifu na roho ya mauti. Watenda mabaya waliponikaribia kunila nyama yangu, adui zangu, watesi wangu walijikwaa wakaanguka, hawapo tena, wameondolewa. Oh, haleluya! Nenda mbele za Bwana, mwambie kama isingelikuwa ni wewe Israeli, naseme sasa, maana wachawi, waganga, wasoma nyota, wafuga majini, wapiga ramli walitamani wasikuona siku hii ya leo, walitamani usiwepo katika familia yako, katika kazi yako, mahala pako pa biashara, kwenye huduma yako. Walipanga ya kwamba utaondolewa, waliabaki hapo wakaandika tarehe, tarehe za kuzimu, tarehe za kichawi, ya kwamba utadondoka, ya kwamba utaanguka, hautakuwepo tena. Lakini wingu la Bwana likakufunika. Wanashangaa, majini yanashangaa, mapepo yanashangaa, kuzimu inashangaa, shetani inashangaa, inakuaje uko hai hata leo, uko hai hata leo, na umepata neema ya kuangalia nyumba ya Mungu, Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Piga kelele mbele za Bwana, piga kelele mbele za Bwana. Ana anasema unikumbushe, unikumbushe yale ambayo sijayatenda, nipate kuyatenda. Njoo mbele zangu, lete hoja zako. Niko mahali hapa, Yehova yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Ni madhabahu ya Bwana, ni madhabahu ya moto. Nenda mbele zake, nenda mbele zake, mwambie Bwana nimekuja, ile vita ni yako, ile vita ni yako. Mwambie Bwana nimekuja, waanguke wao, wafedheke wao. Mwambie Yesu nimekuja, malaika wako wawaangushe wote waliokusanyana kinyume na shauri lako Bwana, waanguke mbele yangu, waanguke mbele yangu. Mwambie Yehova, nimekuja mbele zako, uandae meza, uandae meza mbele ya watesi wangu, mbele ya wachawi, uandae meza mbele ya watu wanaoninenea mabaya. Yeye ni mwaminifu milele iliyopita ya milele ijayo. Alimwambia Musa, nenda kawaambia Israeli, niko ambaye niko, amenituma, niko ambaye niko. Yuko mahali hapa, ameona machozi yako, anayaona kilio chako kimefika mbele zake, maombi yako yamefika mbele zako, anajua maumivu ya moyo wako. Waye ameshuka leo, anashuka leo, anashuka. Alimwambia Musa, nimeshuka niwaokoe, niwakomboe. Lia mbele za Bwana, yeye ni mwaminifu. Kwa damu ya mwana-kondoo ninasimama patakatifu pa mbinguni na kanisa la Bwana na wasichana hawa na wanawake hawa na wavulana hawa na wanaume hawa na kila nafsi iliyoingia katika madhabahu hii. Mungu wa miungu, Ninaliambia anga, anga la Boko, achilia, anga la Boko, funguka. Ninakwenda anga la kwanza, anga la pili, aketipo Malkia wa mbinguni, yeye anayewazuia watu wasiokoke, wasikombolewe, achilia ilo anga liwe wazi, ilo anga liachiliwe, ilo anga liwe wazi, Boko iachiliwe, Weweta iachiliwe, Unje iachiliwe, barabara ya Bagamoyo, kwa jina la Yesu ninaitiisha kwa damu ya Mwana-Kondoo kila nguvu za giza, nguvu za kipepo, watumishi wa kuzimu waliotumwa kuzuia uponyaji wanapigwa kwa panga, wanapigwa kwa panga. Ule umeme unaofuata zile roho zilizotumwa katika madhabahu hii, walio maajenti na wakala wa kuzimu, shika moto kwa jina la Yesu. Ninaamuru vita, ninaamuru vita, ninaamuru vita, vita na majini, vita na mapepo, vita na wachawi, vita na waganga na wasoma nyota, bahari ya Boko, bahari ya Dar es Salaam, bahari ya Hindi, lisikie neno la Bwana. Lango la kwanza funguka, la pili funguka, watolewe walioshuka kuzimu wakiwa hai. Ninaamuru kwa jina la Yesu watolewe katika magereza chini ya bahari, waliofungwa wafunguliwe, waachiliwe, wafunguliwe, waachiliwe. Kila nguvu za giza, kila nguvu za majini zilizowekwa katika miili ya watu hawa, kwenye mioyo yao, kwenye nafsi zao, kwa matumbo yao, kwa vichwa vyao, shika moto kwa damu ya Mwana-Kondoo, shika moto kwa jina la Yesu. Mapepo zuiani makata ya mkera kwa jina la Yesu, fire, moto, waachiliwe, waokolewe, waachiliwe, waokolewe, wapokee uzima wao, wapokee wokovu wao, wapokee ukombozi wao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninawasaka waliko wale waliokuzuia, wanazuiliwa leo, wanazuiliwa leo, wanazuiliwa leo, wanaanguka leo, wanaanguka leo. Wale wanaokwenda wanawindwa wao, majini yao, mapepo yao, mashetani yao, kila roho za mauti, kila roho za uharibifu, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninang'oa, ng'oka, ninang'oa, ng'oka, ninang'oa, ng'oka kwenye dari zao, ninautuma moto kwenye mashamba yao, ninautuma moto, njoo toka kwenye misitu kwa damu ya Mwana-Kondoo, uachiliwe toka kwenye madaraja yao kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, madhabahu zao ninazivunja, vunjika, chupa za kichawi, chupa za kipepo, vunjika, kaka, kila agano, agano la mauti, agano la damu, kwa jina la Yesu linaondolewa. Chapa za kuzimu, chapa za kipepo, kwa moto, kwa moto, fire, moto, fire, moto, fire, wakamatwe, majini yakamatwe, mapepo yakamatwe, wachawi wamekamatwe. Ninakwenda waliko, wanakwenda waliko kwenye makaburi yao kwa jina la Yesu, wanazikwa wao. Ninakwenda waliko, ninawatoa waliofungwa, waliowekwa kwenye majeneza, wakanenewa mauti kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hayo majeneza yanawaka moto, yanashika moto, mapepo yao, hirizi zao, uchawi wao, ndege wao, shika moto. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Ndege wao wanachinja, mbwa wao wanakatwa, nyoka wao wanakatwa kwa upanga wa Roho Mtakatifu wa jina la Yesu. Wewe kansa, shika moto. Wewe jini, shika moto. Uti wa mgongo, shika moto kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yeye aliyenituma amenituma, unayeyuka wewe uvimbe, unayeyuka kwa jina la Yesu. Aliyetasa afunguliwe, ninaamuru kutoka pale pa mbinguni, magonjwa ya kisukari waachilie, shika moto, yeyuka wewe, yeyuka wewe, roho ya mauti, wewe uliyemteka unatekwa, unatekwa kwa upanga, ninapiga kwa moto, ninapiga ule umeme unachoma, ishoti ya umeme kwa damu ya Mwana-Kondoo. Madhabahu hii ni nyumba ya makimbilio, waokolewe, waponywe, waachiliwe. Netiweki ya kuzimu ninaikata, ninaikata, antena zao ninazikata, kakakakaka, vioo vya kichawi, televisheni za kichawi ninazivunja. Hawana mamlaka, hawatazuia. Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninawaondoa, ninawahamisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za kipepo, wapigwe upanga, wapigwe umeme, wapigwe kwa damu ya Mwana-Kondoo, wapigwe kwa shariki, wala Wanapigwa kusini, wanapigwa kaskazini, wanapigwa magharibi, wanapigwa wakiwa angani, wanashushwa kwenye mashamba yao na misitu yao inashika moto, wanaungua. Tunawafuata waliko, waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe watoto wa Mungu, hawajini, hawapepo, hawajini, hawapepo, shika moto kwa jina la Yesu. Utazuia maisha, utazuia ukombozi kwa damu ya Mwana-Kondoo. Catch fire, catch fire. Ni wakati wa uzima, ni wakati wa kukombolewa, ni wakati wa kuachiliwa kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, hautazuia wewe mauti, roho ya mauti hautazuia. Kila roho za mashetani unang'olewa, roho za kibaba unang'olewa, roho za mauti unang'olewa, roho za magonjwa unang'olewa, roho ya maskini unang'olewa, roho ya chuma ulete unang'olewa. Wewe uliyevikwa vazi la mauti, vazi la kukataliwa, vazi chafu, ilo vazi inawaka, ilo vazi inawaka kwa moto lao, inatuma moto, inatuma moto, moto lao wa damu ya Mwana-Kondoo, wa damu ya Kondoo. Ile nyota iliyofunikwa ni wakati wake leo hii ifunuliwe, ifunuliwe, ing'are, ichomoze kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu aliye hai, kuta zinaanguka, mashera yanang'olewa, kuta zinaanguka, mashera yanang'olewa kwa moto unatekeleza, yanakuwa majivu na ponda bonda madhabahu zao, ngome zao. Maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, wana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Bwana hata kuangusha ngome. Kila ngome iliyokuzingira inaanguka leo, inaanguka leo, inaanguka leo. Njoo, malango yako wazi, njoo, malango yako wazi, njoo, Yesu anakuita, njoo uachiliwe, njoo ukombolewe. Ni ibada yako ya kuweka agano, agano na Bwana, agano jipya kwa jina la Yesu. Kila damu inayonena mauti, inayonena mabaya, kila damu inayonena mauti, inayonena mabaya juu yako, sauti ya damu hiyo ninainyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila kafara iliyotolewa juu ya maisha yako, hiyo kafara inateketea, iteketea na amuru kwa moto, ninawasha moto, ule moto unatoka kwa madhabahu hii, ule moto unakwenda kete kwa kete, ule moto unakwenda kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wanakamatwa, imewakamata, Yesu ametuma iwakamate majini, mapepo. Ninaachilia utukufu wa sura ya Yesu Kristo. Ule mwali unakwenda, ule umeme unakwenda, ule mwali unakwenda, ule umeme unakwenda kwa jina la Yesu. Unachoma roho, nafsi na mwili. Kila madhabahu za magonjwa zinang'olewa, kila madhabahu za kipepo zinayeyuka kwa moto, fire, kwa moto, fire. Huo moto wake, huo moto wake, huo moto wake, huo moto ongoza, huo moto ongoza. Ile radi inaituma, radi yenye magumu, radi yenye sauti, radi yenye magumu, radi yenye umeme. Umeme unakwenda kwenye miguu yao, kwenye nyayo zao, kwenye nyayo zao, kwenye nyayo zao. Nyayo zilizoibiwa zinakomolewa, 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 zinakomolewa. Waje wanaondoka, toka chini ya bahari, toka kwa vyumba vyao, toka kwa magereza. Hizo nyayo zinakombolewa, zinashika moto, zinashika moto. Miguu iliyoibiwa, mikono iliyoibiwa, viganja vilivyoibiwa, kwa jina la Yesu inarejeshwa. Yeye aliyenituma ni Bwana mabwana, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu wa miungu amenena, ameamuru, nami ninaamuru kutoka patakatifu pa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Wewe ni Mungu, tuliza bahari.
Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Bwana haufananishwi, fananishwi na kitu. Bwana haufananishwi. Bwana wewe, Bwana wewe, Bwana haufananishwi. Bwana, Bwana, Bwana wewe, Bwana wewe, unafanya mambo Bwana haufananishwi, fananishwi na kitu kingine.
Hebu nyosha mkono wako namna hii, sema Yesu, leo ni siku ya kuweka agano, agano jipya na wewe Yesu. Niko tayari kwenye madhabahu yako, damu ya mwana-kondoo inayonena mema, inene uponyaji, inene kufunguliwa.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njooni